Katika hatua ambayo inaashiria mabadiliko makubwa katika siasa za dunia, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza rasmi kuwa jeshi la Marekani limefanya mashambulizi makubwa na ya usahihi dhidi ya vituo vitatu muhimu vya nyuklia vya Irani vya Fordow, Natanz na Esfahan.
Thank you very much. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan.
Trump amesema operesheni hiyo imekuwa fanikio kubwa la kijeshi na historia itamkumbuka kama rais aliyezuia tishio la nyuklia la dunia. Lakini tangazo hili limezusha taharuki kubwa duniani, hususan katika eneo tete la Mashariki ya Kati ambalo tayari limeshuhudia mlolongo wa mashambulizi kati ya Israeli na Iran katika siku za hivi karibuni. Katika jiji la Istanbul, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amelaani vikali mashambulizi hayo akisema Marekani na Israeli wamevunja kila mstari mwekundu wa sheria za kimataifa.
Islamic Republic of Iran continue to defend Iran's territory, sovereignty, security, and people by all means necessary against not just U.S. military aggression, but also the reckless and unlawful actions of the Israeli regime. In accordance with the UN Charter and its provisions allowing a legitimate response in self-defense, Iran reserves all options to defend its security interests and people.
Irani sasa inatazama kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa kinachoruhusu kujilinda. Majibu huenda yasiwe ya maneno tu. Katika upande mwingine wa dunia, hali ya sintofahamu inazidi kuongezeka. Tayari Irani imezindua mashambulizi ya makombora mawili dhidi ya Israel katika miji ya Haifa, Tel Aviv na Ramat Aviv. Zimeripotiwa kupata madhara makubwa huku watu 16 wakijeruhiwa. Wakati hayo yakiendelea, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amempongeza Rais Trump kwa hatua hiyo ya kihistoria dhidi ya Iran.
History will record that President Trump acted to deny the world's most dangerous regime the world's most dangerous weapons. His leadership today has created a pivot of history that can help lead the Middle East and beyond to a future of prosperity and peace.
Ni kipindi cha misukosuko si tu kijeshi bali pia ya kidiplomasia. Dunia inatazama kwa wasiwasi huku wachambuzi wakionya kuhusu uwezekano wa kuzuka kwa vita vikuu vya kanda au hata mzozo wa kidunia.
Mapigano haya yana athari kubwa sana kwa sababu muda wowote kadri muda unavyozidi kwenda tunaona mataifa mengine yakijaribu kuonyesha upande. Ujerumani, Ufaransa tayari na Uingereza wamekwisha onyesha upande wa kumuunga mkono Israel, lakini Urusi kwa taarifa iliyotolewa jana pamoja na China nazo pia tayari zimeanza kuonyesha utayari wa kumuunga mkono Iran. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kitakachokuja kutokea ni kwamba kutaweza kutokea mapigano kati ya mataifa mengi zaidi, kama vile ambavyo tulishuhudia wakati wa kipindi cha vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, ambayo ilikuwa ni vita iliyokuwa inahusisha makundi ya nchi, kundi moja likikinzana na kundi jingine. Kwa hiyo kitu kama hicho tunaweza tukakishuhudia na possibly tukafikia ile hatua ambayo tunasema ni vita ya tatu ya dunia.
Nini sasa ambacho kinapaswa kifanyike mapema, kwa sababu Marekani tunaitizama kama mpatanishi mkubwa wa kusitisha mapigano haya, lakini naye ameingia, ameanza kuishambulia Iran.
Mpaka kazi kubwa inapaswa kubaki katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, baraza ambalo lipo maalum kwa ajili ya kushughulikia changamoto hizi za kiusalama. Kwa hiyo kwa wakati huu utaona kwamba mataifa ambayo mstari wa mbele kuhakikisha matumizi ya diplomasia katika kufikia. Kwa hiyo diplomasia kubwa hususan katika jumuiya ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa Kuweza kutumia nafasi hii kuweza kufikia suluhisho la changamoto hii ambayo inaendelea.
Je, hatua ya Marekani ni mwanzo wa mwisho wa Iran ya nyuklia au mwanzo wa maangamizi mapya kwa dunia?